Tarehe 9 mwezi wa 12 na tarehe 26 mwezi wa 4, sikukuu za Muungano na Jamhuri na Uhuru. Kila waliposikia taarifa kwamba hatukusamehewa, hata kama hatukutoka, walipiga simu. Kwa jana ni sijui kama yeye naye ana TV sijui, kama na redio mimi sijui.
Ulivyofungwa ulikuwa una TV au radio?
Sikuacha TV. Sio mimi nimeiona gerezani, wala simu si hatukuwa nayo. Kwa hiyo yeye alikuwa anasikilizia wapi? Nadhani kwenye redio. Kwa hiyo alivyosikia akapiga simu saa hiyo hiyo kwa huyu Kiswaga kuulizia kama mimi nimeachiwa. Alivyosikia ndio alivyosikia sauti yangu, nikamwambia niko nje. Walishindwa kuzungumza. Familia yote nikawa nasikia ni vilio tu, sijui wakoje mpaka sasa hivi.
Umeniambia kwamba umeshatoka stendi kukata tiketi na kesho unaelekea Dar es Salaam. Kwa nini unaelekea Dar es Salaam na sio Tarime ambako ndio nyumbani kwako?
Naam. Kwanza naenda Dar es Salaam kwa sababu kwanza ndipo ambapo kuna ukubwa wa familia yangu. Wadogo zangu karibu 8 wako Dar es Salaam. Lakini pia nitakwenda Tarime baada ya kufika pale. Lakini zaidi ya yote, baada ya kuwa tumeachiwa, ni kawaida ya wafungwa kutokukumbuka walikotoka na kutokuelewa kile walichokipata. Mimi nafsi yangu imenisuta kwamba ni lazima niende kwenye vyombo vya habari nikaseme, nikapaze sauti kwamba rais huyu amefanya mambo ya ajabu, amefanya kituko. Nasema ni kituko kwa sababu amazing hii, maana hakuna aliyetarajia. Hatuwezi kumwacha hivi. Hatuwezi kuonyesha kwamba tumefaidika. Hatuwezi kuonyesha kwamba ametujali. Hatuwezi kuonyesha kwamba amebadili mwelekeo wa fikra za Kitanzania, kwamba walioko gerezani wote hawana maana, wote ni waovu, wote ni majambazi, wote ni wauaji. Huko kuna watu wamebadilika. Kwa hiyo kuna alichokifanya kizuri, lakini nadhani kwa waliobaki gerezani na maisha gerezani, Rais Magufuli anatakiwa aeleweshwe kwamba kuna jambo analotakiwa kufanya zaidi ya hicho alichokifanya, japo ni jambo la kihistoria.
Ulipokuwa Ukonga ulikutana na Babu Seya.
Babu Seya.